Tena anapiga simu huyu. Namba ngeni. Eh, halo. Naongea na nani?
Besti Naso.
Ah, sawa, niambie kaka.
Hivi ni kwa nini umeondoka nyumbani ye?
Ah, kuna rafiki yangu alinipigiaga simu bana, tuje tutafute maisha huku. Si unajua tena?
Wachunguza sana marafiki wengine sio.
Hebu niambie, fungua kabisa. Mbona zungusha zungusha? Kwani kuna nini?
Habari za kurukaruka sitaki tena.
Ah, sijakuelewa unamaanisha nini?
Ni mkubwa sasa, umri unakwenda na
Eh, ndo unanishauri nini sasa?
Muda unakwenda, jitazame kwenye kioo, kioo.
Ah, acha bana, nile maisha kwanza, sawa?
Dunia ina mambo, chunga yasije yakakukumba kumba.
Unazungusha zungusha sana. Kwa taarifa yako mimi sirudi nyumbani sasa.
Maisha hayana utani, ukizembea kidogo utajuta uzeeni.
Kwanza kaka, naomba tuheshimiane. Wewe mwenyewe ndo ulisababisha mimi mpaka nikatoka nyumbani. Alafu leo unajifanya kama vile eti unajua sana kushauri eti.
Maana si ni binadamu na unajua binadamu hatujakamilika.
Ah, kaka, nimeshakuacha hapo nyumbani, mimi nimeshaondoka. We pambana tu na hali yako, sawa?
Oh, siwezi peke yangu, siwezi.
Aha, imeonekana kaka, kumbe naona mpango wa kuondoka nyumbani. Sasa unataka uende wapi?
Bora nirudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa enzi.
Ah, hivi wazazi wetu wapo nyumbani kwanza?
Hata ukitaka kuwasalimia fika utawakuta.
Kwa hiyo walichokuchanganya haswa ni nini mpaka ukaamua, yani ukachukua maamuzi ya kuondoka?
Kitu kidogo tu anapenda kufoka.
Acha uongo kaka, funguka kabisa, mi wazazi nawajua. Eh, toka lini wazazi wanaanza kufoka? Hebu ongea sababu ya maana.
Nyumbani hakuna chakula.
Kaka, kisa njaa ndo umeamua wakimbie wazazi? Hivi umeshasahau kabisa yote waliokufanyia utotoni eti?
Sijawahi nunuliwa nguo mpya kwenye utoto wangu, hata kukua kanikuza bibi yangu. Suruali nilivaa za vilaka, siku kiatu navaa malafa. Sijui utaniambia nini uivuruge akili yangu.
Kwa hiyo kukusomesha kote leo hii umeona wazazi hawana maana kweli, au umeshasahau?
Nimesoma hata kazi sina.
Sasa wewe umesoma na ukose kazi, tatizo ni nini?
Elimu sina.
Kaka, naona unaleta masiara. Mali zote umekomba nyumbani, alafu unasema kwamba sijui elimu hauna. Eh? Umekuta nini kwanza nyumbani?
Kwetu sijakuta urithi hata kiwanja, baba hajawahi miliki hata boda. Kula yetu kwa siku ni mara moja.
Kaka, sawa kwa kuwa umeamua kuondoka, lakini sasa mimi nachokushauri huko unakoenda ukajitahidi sasa kutunza siri, sio kwamba tena yani siri za nyumbani ukaanze kumwaga huko, sawa?
Kwetu siri ya nini? Ndo maana tumejiweka wazi, vita ya nini?
Kwa hiyo kaka, unatafuta ugomvi au vipi? Mbona sikuelewi?
Maana kugombana moyo siwezi.
Kaka, elewa kaka, siri za nyumbani hutakiwi kumwambia mtu yeyote wa nje ya familia.
Walio rafiki zangu taambia eh.
Kaka, hauoni aibu kwamba mtaani tutasemwa vibaya?
Hatujalia wapambe pambe wakiongea eh.
Kaka, kilichokuchukiza kabisa haswa ni nini?
Manyanyaso nimekataa.
Haya, safari njema kaka, ukawe na maisha mema. Maana hueleweki kabisa.